Tumekuwa tukikamata na kutaifisha bidhaa na vyombo vilivyotumika kusafirisha magendo katika ukanda huu wa Ziwa Victoria. Adhabu hii imekuwa ikiathiri biashara zenu, mitaji na hata kupelekea kufilisika na kufungwa kwa baadhi ya biashara. Ukanda huu una mipaka rasmi na nchi za Kenya na Uganda. Acheni kutumia mipaka isiyokuwa rasmi, kwani biashara ya magendo ina athari nyingi, mbali na kusababisha upotevu wa mapato ya serikali, lakini inahatarisha afya za walaji wa bidhaa husika. Idara ya ushuru wa forodha imekuwa ikiendesha minada ya bidhaa zilizoingizwa nchini kinyume na utaratibu, yaani za magendo, hususan vitenge, pombe kali, mafuta ya kula, sukari, sabuni na saruji, ambavyo idadi kubwa hukamatwa katika kanda hii ya Ziwa Victoria. Ni matumizi ya stamp za ushuru, Electronic Tax Stamp System, ETS. Mfumo huu unalenga wazalishaji wa bidhaa zinazotozwa kodi kwa mujibu wa sheria ya ushuru wa bidhaa, hususan maji, soda, sigara, bia na pombe kali. Mfumo huu una faida nyingi, mojawapo ni udhibiti wa bidhaa zisizo halali na kuongeza usalama katika usambazaji na masoko. Sote tutakubaliana biashara za bidhaa hizi zimekuwa na changamoto kubwa ya kugushiwa. Kugushi bidhaa sio tu kunaondoa usawa wa ushindani, bali pia zinahatarisha afya na usalama wa walaji. Lengo la serikali ya awamu ya sita ni kuona uchumi unakuwa kwa kuweka mazingira salama, rafiki, wezeshi na yenye usawa katika kufanya biashara. Ndugu zangu wafanyabiashara, napenda kuwajulisha kuwa mfumo wa ETS umeongeza uwazi na ufanisi katika ukusanyaji wa ushuru wa stamp.
Hatukatai kutoza au kulipa kodi. Wavuvi wanapenda sana kulipa kodi. Tumeishauri serikali, tunaomba tukatwe asilimia 0.5 badala ya asilimia 2 ya mauzo viwandani. Lakini pia tumeiomba serikali ituondoe kwenye makadirio ya mwaka, kwa sababu ukusanyaji wa kodi ni mipango tu ambayo tumeamua. Mimi naamini kama mtakata 0.5 na mkatutoa kwenye makadirio ya mwaka, tukawa tunalipa ushuru na tunakatwa 0.5, mkasimamia vizuri, serikali mtapata hela nyingi sana kwenye mauzo ya samaki viwandani.
Kuna FD machines zinatengenezwa toka nchi jirani, sitaki kutaja jina. Wananunua marisiti, wanafanya biashara, wanafanya forge. Sasa TRA manager wetu wa Mwanza naambiwa afike malengo, atafikaje malengo? Atakwama obviously. Kwa hiyo vitengo vya usalama wa kodi ya mapato visiishi kwa mazoea. Wakati mnafika kwenye 1.7 trillion, majambazi yamejipangaje kuibia kodi? Mwenzangu hapa kachokoza kitu kimoja, nataka nikukumbushe. Hizi control number, mheshimiwa, naomba TRA yake na mabenki. Kuna mchezo unachezwa na mapatapeli na kuna masenior staff wa mabenki wakicheza na hizi control number, kuna mapato ya serikali yanaibiwa.
Tulikuwa almost tuna assessment ya milioni 600. Tukaanza kulipa kwa installment, eh? Tumelipa taratibu taratibu taratibu, then today tuseme ni almost mwaka mmoja na miezi miwili, lile deni tulikuwa tunalipa taratibu, tunakuja kwenda kuangalia sasa lile deni limebakia kiasi gani. Out of milioni 600 na ya kwanza tukalipa almost milioni 300. Leo tunakuja kukuta tunadaiwa milioni 800. So hatuelewi hizi penalty zinakuwaje, zinaongezekaje, na kwa sababu gani na kwa muda gani. Tuna rekodi za malipo yetu. Penalty zilizoongezeka ni kubwa, ambazo unajaribu kujifikiria kwamba uhalisia wake ulikuwaje na umetoka wapi.